21. Somo letu tunasema the move of the Holy Spirit. The move of the Holy Spirit. Tutakuwa na muda mchache sana tutakao tafakari nenolamungu, then kama Mungu atatupa nafasi, basi tutamalizia na maombi kwa ufupi pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, kama kanisa lazima tuwe na vision ya pamoja, lakini pia tuwe na matendo ya pamoja. Tunaposema tunafanya jambo fulani, basi kuwe na umoja ambao ni halisi, ndio ambao utatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtumishi wa Mungu hapa kanisani, jua tu kwamba wewe ni mwili wa Kristo. Kuna kitu unatakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu unatakiwa kufanya. Yaani hata kama wewe ni mapafu, it means kuna process ambazo au kuna actions ambazo inabidi uzifanye ili mwili uweze kuwa hai. Mengine hujawahi kuona mapafu yako, lakini yanafanya kazi. Bwana asifiwe sana. So kila mtu aliyoko mahali hapa ni kiungo ndani ya kanisa. Usiwe ni mtu unayekuja kanisani na unaondoka and you have nothing to do in the house of God. Bwana asifiwe sana. Make sure you have something to do. Kazi ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naambia rafiki yangu Gervas siku moja, mimi nimeajiriwa. Mimi ni mwajiriwa kabisa. Nimeajiriwa na Yesu kuwa mhubiri wa Injili. Biblia inasema mtenda kazi paswa kupewa ujira wake. Kwa kama mtenda kazi, mimi nimeajiriwa na Mungu. So ajira, kama hauna ajira ya Mungu na unataka ajira za wanadamu, still tafuta kwanza ajira kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tafuta kwanza Mungu anakuambia ufanye nini, kwa sababu atakulipa, maana yake ni wewe ni mwajiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hakikisha kanisani una jambo lolote ambalo unaweza kulifanya. The move of the Holy Spirit. Na moja ya jambo ambalo ukiona watu hawaji kanisani siku za test, sio kwamba hawaombi, ni kwamba hawasomi. Umenielewa? Yaani ukiona watu siku za testi hawaji kanisani, sio kwamba hawaombi, ni hawasomi. Kuna kitu ambacho kuna guilt ambayo inatengenezeka hasa hasa unapotaka kuperform mambo ya kimungu, pale ambapo hujafanya preparation kwenye mtihani. Shetani ataanza kukuremind kwamba haujajiandaa, haujasoma. So ili lisali moja angalau unaweza ukatengeneza slide kadhaa. Ndicho kitu ambacho shetani anaweza kufanya. So kuepuka vitu kama hivyo, make sure unaanza kufanya preparation zako mapema. Sema amen. Haleluya. Zimamoto sio sifa. Hii inazungumza kwa ajili ya test 2 zinazokuja. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanadoji maombi kwa sababu kesho wana test. You know why? Sio kwamba hawapendi kuomba, hawapendi kusoma. Hiyo ndio reason. Haleluya. Kwa tunapotaka revival ya maombi, basi taka pia revival ya darasani. Sema amen. Amen. Kwa hiyo tukikuona ulikuwa unakuja maombi sasa hivi hauji, wewe ni mzembe, hutaki kusoma. Kwa hiyo unapofika Roho Mtakatifu anaanza kukupa guilt. Yaani kuna guilt ambayo unajisikia ndani yako, haujaji prepare. Wakati mwingine Roho Mtakatifu kabisa hauja prepare. So ile guilt wewe unaihamisha, badala ya kuomba una haleluya. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba but holy men spake as they were moved by the Holy Spirit. Kiingereza maana yake ukitafsiri inaonekana kwamba as they were led by the Holy Spirit. Lakini King James Version inazungumza kitu kizuri, as they were moved by the Holy Spirit. Holy men, they were moved by the Holy Spirit to prophesy kwa generation ambayo ilikuwa inakuja, ambayo ndiyo sasa. Kuna mambo machache ambayo natamani uyatambue. Kitu cha kwanza, kama unahitaji, kuna credential. Wote tulioko hapa Kuna mtu ambaye yuko seasonal. Sizungumzii urafiki. Kuna mtu ambaye impact yake ni seasonal. Kuna mtu ambaye impact yake ni generational. Kuna mtu impact yake ni doctrine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuna mtu ambaye hana impact. Hiyo ina depend na structure uliojiposition, ina depend na structure uliojiweka, lakini pia na namna ulivyojiposition. Biblia inasema holy men. So hawa watu ili uweze kuprophesy kwa generation, na watu ambao ni generation, ni hii generation tu, then after here watapass. Yani ni hii generation tu, then baada ya hapa impact yao haitaonekana generation zijazo. Lakini kuna watu ambao impact yao ni generation, kizazi hata kizazi. Mfano Abrahamu ni mtu ambaye mpaka kesho habari zake zitanenwa kwa sababu ya impact aliyoifanya. Haikuwa generation tu, ilikuwa ni generations to generations. Kwa maandiko yanasema, but holy men spake as they were moved by the Holy Spirit. So holy men. So ili mtu aweze, kuna credential ya mtu kuwa na impact ambayo ni generation to generation. Sio tu kuwa anointed, sio tu kuwa gifted. Kuna precautions ambazo ili uweze kuwa na impact generational au generations to generations. Impact ya Yesu, ages, ages, generations to generations, kumbukumbu hata kumbukumbu, enzi hata enzi, kwa sababu ya namna alivyojiposition. So Biblia inasema holy men. Hilo neno holy men ni set apart and consecrated. Kuna namna watu walijiposition, kuna namna Roho Mtakatifu aliwatengeneza. Holy men spake as they were led. So walisema, ilikuwa ni precaution ya sio kusema tu, sio kuwa moved by the Holy Spirit. Unahitaji kuwa generation to generation, sio tu kuwa moved by the Holy Spirit, but you must be holy. Maana kuna precaution katika kitu ambacho Mungu amekupa. Ukihitaji uweze kumove, kudumu, lazima kuna precaution uweze. Kwenye prophecy Biblia inasema holy men. Kwa hiyo manabii, sasa hivi tunaona manabii wako wengi, ila kuna manabii wakifa nabii zao zitaisha. So kitu ambacho Mungu anakupa siku ya leo ni kutokana na structure ambayo wewe umeamua kujiweka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna waimbaji leo watakapolala taarifa zao zimeisha. Kwa mfano hapa Tanzania kuna watu kama kina Fanuel Sedekia, mpaka leo tunaimba nyimbo zao, tunawakumbuka. Ni kwa sababu ya structure ambayo walikuwa wamejiweka vizuri na Mungu. Mtoto wako bado atamjua Fanuel Sedekia kwa sababu ya namna alivyojiweka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So your position unayojiweka spiritually ina determine impact yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So holy men, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, they were moved by the Holy Spirit. Moved. Not just to be led, moved. Bwana asifiwe sana. Alikuwa moved ni kama John. John anasema alikuwa carried. Bwana asifiwe sana. Alikuwa carried akapelekwa mahali ambapo kuna vitu alikuwa anaviona. Hii move ambayo naizungumzia hapa sio move tu ya kwenda mbele. So there is somewhere wanakuwa carried. Then wakiwa carried somewhere, kuna vitu wanavipokea, then wanakuwa moved na Roho Mtakatifu kuvirelease kwa watu. Sio kwamba wanakuwa niko hapa then nakuwa moved kwanza kuspeak kwamba Gabriel utakuwa mtu fulani, alarm imelia saa ngapi? Rebecca utakuwa mtu fulani. No. Hii move ambayo naizungumzia, there is somewhere walikuwa carried.
Translation zingine wanasema as they were carried. Kuna place walikuwa carried, then wakaona hizo visions, hawa prophets wakaziona hizo visions, then wakaja wakawa moved by the same spirit to release the message. So hii move sio ambayo ni forward direction only. Naomba nisikize kwa makini, kwa sababu ukichenga tu kidogo hautanielewa. Ukimwangalia tu IT hautanielewa. Believe. Uniangalie vizuri, sababu muda nilionao mdogo, sitaweza kuelezea. So walikuwa carried na Roho Mtakatifu, wakawa hii move anayozungumzia sio kuwa moved just to prophesy, walikuwa moved somewhere ambapo waliziona hizo visions. Kuna dimension ambayo walikuwa waliascend kama Yohana akaona, then akaja akavisema. Bwana asifiwe sana. So ili uweze kuwa na impact ambayo ni generation to generation, lazima uwe carried by the Holy Spirit. Kuna secret place lazima uwe carried. Utakuwa na intimacy na Mungu, alafu kuna information atakupa utakuja kurelease. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali inabidi uwepo kwanza kabla ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alianza kuhubiri kabla hajaanza kuhubiri. Alianza kuhubiri. Kuna place alikuwa na intimacy na Mungu, milimani alikuwa anaomba, then anakuja tena kuhubiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So katika kitu ambacho unakifanya lazima kwanza uwe moved by the Holy Spirit somewhere, then akutoe kule, the same message ambayo atakuonyesha kule ndiyo utakayo release. What I hear is what I speak. Somewhere written in the Bible. Bwana asifiwe sana. Holy men spake as they were moved by the Holy Spirit. So kabla ya Roho Mtakatifu kukupa message, atakupa burden ya wewe kwenda kuomba, ya wewe kwenda kusoma, then uta release something ambacho ni generation to generation. Simama mahali ulipo. Bwana aweze kuwasikilizisha watu wangu sauti. Aliyeenda barazani first, then. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ninakushukuru kwa sababu ya neema, nakushukuru kwa sababu ya maana yaliyo mapya. Ninakushukuru Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako pia. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Tamka neno kwa ajili ya sadaka yako. Tamka neno kwa ajili ya sadaka yako. Asante Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome hiyo scripture vizuri, alafu then tutarelate na ambacho nimekizungumza. Then as una go. Amen. Karibu kiongozi.